Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Finally it's today, yani leo ni ile siku ambayo kunakuwa na white wedding hapa Nigeria ambayo inamhusu Jux na mpenzi wake Priscilla. So wasimamizi kwa upande wa Jux ni Diamond Platnumz na kwa upande wa Priscilla ni rafiki yake wa huko huko kwao Nigeria. So today na today imefika ile white wedding. Wanasema this is so dreamy. Ni kweli wamependeza sana maharusi wetu. So huyu hapa ni Jux JP 2025 ndio hii hapa, na hapa ndipo Jux alivyokuwa akiingia kwenye sehemu ambayo harusi inaenda kufanyika. Kwa mara nyingine tena JP 2025 hii hapa hii kwenye white wedding, ambapo Jux akivalia suit hiyo hapo design ambayo unaiona hapo. Ehe. So huyu hapa akiwa ameingia ukumbini na bridesmaid nao wapo, ndo kama hivyo na wenyewe walikuwa wakiingia ukumbini. So wale little brides ndo hawa hapa. Imade namuona ni mtoto wa Davido huyu, na kitoto kingine kidogodogo ndio hiki, wale wanaokaaga mbele wale wanasafisha uwanja kwa ajili ya biharusi kuja. So baada ya kuangalia hawa sasa, twende moja kwa moja kwenye upande wa bride ambaye ndio Priscilla, lakini pia upande wa mandhari ambapo imefanyikia hii hapa white wedding. So Annie analia maskini, huyu ni best friend wa Priscilla, analia, anatoa machozi kutokana na kitu ambacho kinaendelea. So hii ndo venue ambayo JP 2025 inafanyika. Ni mandhari ya beach, ni open space ambapo hii hapa wedding inafanyika na watu wote wamefika, kama ambavyo unaona wazazi wa Priscilla wamefika, wazazi upande wa Jux ambao wamewakilisha pia wamefika. So Jux huyu hapa akipunga mikono watu akiwaambia, jamani, mmeniona nilivyopendeza. Umependeza sana kaka yetu kutoka Tanzania, umetuwakilisha vizuri sana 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 huko ugenini. Wewe ni mshindi, wewe ni bingwa, wewe ni mwanaume na nusu, umeweza kuopoa jiko huko na unalileta huku Tanzania. So hongera kukutuongezea mtu mwingine huku Tanzania ambaye tutakuwa na matumizi naye mengi tu. So huyu hapa huyu bride akiingia akiletwa na baba yake. Huyu ni baba yake wa kufikia, sio baba yake mzazi. So very priceless moment, very cutesy, very demure. Hakuna msichana yoyote ambaye hataki hii moment impate kwenye maisha yake. So very cutesy, baba yake akimleta mwanaye akafunge ndoa. Today is a white wedding. So huyu hapa huyu Priscilla akiwa na mpenzi wake Juma Jux kutoka Tanzania. A very classic dress. Sasa nataka nikuletee uione hii hapa gauni kwa nyuma inafanana vipi? Unajua kudamshi wewe? Yes, hivi ndivyo ambavyo bibi harusi wetu ameweza kudamshi. Very cutesy, very demure, very classy, very thoughtful. Yani kila kitu kizuri ni hii gauni. Gauni ni superb kabisa, very simple, very cutesy kabisa kabisa. Jamani, bi harusi wetu amependeza sana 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 sana. So wewe ambaye unanitazama sasa, naomba uendelee kunifollow jamani, usubscribe, ulike na kucomment ili niendelee kukuletea matukio mengine mengi zaidi. So huyu hapa huyu Priscilla wa kwetu sasa hivi. Ehe. So huyu hapa ni msimamizi upande wa Jux kama unavyomwona Diamond Platnumz akiwepo hapo live kabisa kumsimamia kaka yake kutoka huku Tanzania. Marafiki wameshibana sana hawa. So hawa hapa hawa bride and groom wakiwa wanakonyezana, wanachekeshana kipindi hizi session za ndoa zinaendelea. So it's a white wedding ambapo imefanyika kwenye open space nzuri sana ya kupendeza mno mno mno, na kama unavyoona maharusi wetu wamependeza, wanapendezana wenyewe, yani kama ambavyo unaona. So na kuacha uangalie hii moment. Priscilla mwenyewe anaimba, anamsifu Mungu kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifikia siku ya leo.
Yo, kama ambavyo unaona mambo ni moto, mambo ni fire. So dada yetu alikuwa anapata moment ya peke yake akiimba na kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yamempata. So huyu hapa ni Jux. Love is a beautiful thing. Huwezi amini Jux anashindwa kuzuia machozi yake kutokana na haya mambo yote ambayo yanaendelea hapa. Wengine wanasema pengine anamkumbuka baba yake mzazi, angekuwepo angeweza kushuhudia haya yote ambayo yanaendelea. Jamani, raha sio raha. Binafsi naona raha sana sana sana, na hongera kwa Jux kwa hatua kubwa ambayo umeipitia, ambapo vijana wengi wakiwa wanatamani kuipitia hatua kama ya kwako. So wawili hawa hapa wakaanza kupiga picha zao, picha zile za mnato, picha za kushare kwenye mitandao ya kijamii na kuweka kumbukumbu za maisha yao. So Jux huyu hapa, huyu Jux anatupa 360 hapa, ambayo ikionyesha vazi lake la leo kwenye white wedding. Lakini najua tu wazee hawa kwa mavazi bwana, najua atabadilisha baada ya hii kufungia ndoa hapa, atabadilisha, atavaa nyingine kwa sababu wamejipanga kwenye swala zima la mavazi. So hongera, na sisi tunapenda kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. So ni kuache utazame session ya picha ikiwa inaendelea, na nikusihi tu kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Hawa hapa wanafamilia wakiendelea kupiga pictures tofauti tofauti kwa ajili ya binti yao mpendwa, binti yao special, kabinti special. Wenyewe wamezaliwa wawili tu, yeye na kaka yake. Ehe, very amazing. Yeye ni akiwa ni wa kwanza, amefungua dimba kwa mambo mengi mazuri kwenye familia yao. So hongera Jux kwa kupata mpenzi, kwa kupata wa ubavu, kwa kupata wa ubani. Raha sana sana sana. Hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukakisemea kwa sasa. So na kuacha uendelee kuangalia. So kitu kimoja nimekukumbuka hapa kwamba mama mzazi huyu hapa, lakini kuvaa gauni hii ni raha, lakini mtembeo sasa unakuwa saa ingine ni mgumu. Embu angalia mtembeo wa dada yetu Prisi kipindi kabla hajafika kule mbele kwenye hadhira, kwenye kadamnasi. Amependeza mno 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 mno. Okay. Ni wakati sasa wa kukuletea Watanzania na jinsi ambavyo waliweza kudamshi wakiwa huko nje Nigeria, Lagos.